Wachungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG jimbo la Songwe Magharibi wamekumbushwa juu ya kuacha tabia ya kumwibia Mungu, badala yake wawe waaminifu katika utoaji wao wa zaka ili kuepuka kumtenda Mungu dhambi katika kufanya hivyo. Wito huu umetolewa na mnenaji mkuu wa mkutano maalum wa wachungaji Reverend Rogers Namwenje wakati akifundisha katika mkutano wa wachungaji uliofanyika Tunduma wilayani Momba mkoani Songwe.
Watu wa Songwe Magharibi mtanichukia, lakini ninachosema ninataka mpone. Ninataka mpone. Ninataka mpone. Ninataka mpone. Kutomtolea Mungu zaka timilifu ni wizi. Na Mungu anasema mnaniibia, maana mnanitolea kisicho kikamilifu. Wachungaji tunapata laana, na wakati mwingine stress tunayopata ni kwa sababu sio waaminifu. Maana usipokuwa mwaminifu, Mungu anaondoa baraka zake. Kwani kwenye Hagai anasemaje? Anasema huu ndio wakati wa ninyi kukaa kwenye nyumba za mapambo, wakati nyumba yangu inakaa katika hali ya ukiwa. Kwani nyumba ya Mungu inajengwa na nini? Sina hizo zaka zenu. Sasa anasema kwa sababu hiyo mmepata mapato, mmeweka kwenye mfuko uliotoboka, na kile mlichokipata nimekipeperusha. Na ndiyo maana wakati mwingine, unajua njia za Mungu kukubariki ziko nyingi. Ninaomba uelewe, usitegemee tu kwamba njia za Mungu kukubariki kwa kuwa umemtolea pesa atakubariki kwa pesa.
Mchungaji Namwenje ameongeza kuwa katika kumtolea Mungu kwa uaminifu ndipo Bwana huweka ulinzi katika mali zao.
Mungu ana namna nyingi za kukubariki. Haleluya! Mungu anaweza akakubariki wewe na familia yako usiugue mwaka mzima. Hakuna hela itakayokwenda kwa daktari. Hizo ni baraka. Mungu anaweza kukubariki kwa kuzuia mabaya ambayo yangesababisha pesa zako zitumike. Kama Mungu amekubariki na gari au na pikipiki, Mungu anaweza kukusaidia akaitunza chombo chako cha moto kisiharibike mara kwa mara. Kwa hiyo hela haitoki, hiyo nayo ni baraka. Niko hapa watu wa Mungu kuwaambia, tunapokuwa waaminifu katika kumtolea Mungu, hatumfanyii Mungu fadhila, tunajifanyia sisi wenyewe fadhila. Kwanza Mungu hahitaji hizo fedha zenu. Mungu hahitaji, kwani Mungu anatumia hizi, hii niliyokupa rafiki. Mungu hahitaji. Yaani huko Mungu aliko pesa ya nini? Mungu anahitaji hii kwa ajili ya kazi yake ya hapa tu. Sisi ndio tunaotumia, sisi hawa hawa ndio tutakaotumia hiyo hela. Mungu hahitaji, ila Mungu anataka moyo wako. Unapomtolea Mungu, unamuonyesha Mungu kwamba Mungu, mimi moyo wangu umefanana na wewe, maana kwa asili Mungu ni mtoaji. Inifu utakapo miliki juu, Bwana nikumbuke, Mwokozi, Mwokozi nisaidie, niwe mwaminifu. Utakapo miliki juu, Bwana nikumbuke, nijifiche uso wangu, nione msalaba, nimpe shukrani zangu, astahili sifa Mwokozi, Mwokozi